La Young Africans. Na katika mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tumeanza kukizungumza, Meja, ukimsikia Ali Kamwe anagusa kwenye eneo la focus na timu aliyoitengeneza ni kuhakikisha wanatikisa soka la Afrika, na anasema timu walionayo sasa ikiwemo akina Aziz Ki ni timu ambayo inatisha na inaweza ikapambana na yoyote yule barani Afrika. Unaona Yanga tayari wameshafika daraja hilo na mseto waliotengeneza msimu huu kweli ni timu ambayo sasa ukiiona unasema hii ni timu ya level ya Afrika.
Swala la kupambana yuko sawa. Lakini wazungu wanasema zinaitwa wishes faith. Yani matamanio ya kiimani kwamba Ala.
Leo ada imetumika.
Naweza kabonga ungenge hapa asubuhi mpaka jioni.
Tuendelee.
Ehe.
Kaiuliza sana maana yake yule.
Umeelewa? Yaani matamanio ya kiimani kwamba una imani kwamba Yanga inaweza ika compete. Maana kuna mapambano. Kupambana sawa inawezekana.
Yeah.
Lakini maana ya ushindani, yani ukichukua Yanga afu ukaifananisha kama anavyosema kwamba Al Ahly sijui Mamelodi, hapana.
Mamelodi, Esperance.
Hiyo sio kweli, wenyewe wanajua. Yani ukimfuata nje ya hicho alichokisema, kwa sababu hii ni sehemu ya career yake, kwa hiyo lazima anogeshe nogeshe. Lakini ukimfuata pembeni ukamuuliza Ali Kamwe, unaionaje Yanga na Mamelodi, atakwambia ukweli, kwa sababu hivi tunazidiana nini? Kwenye uwekezaji, naye analijua hilo. Umeelewa? Anajua kwamba fedha ambayo Yanga imewekwa kwa ajili ya kusajili ni kiasi gani na Mamelodi ni kiasi gani. Budget anaelewa. Kwa hiyo cha kwanza ni swala la bajeti. Wenzetu wana bajeti kubwa sana na hilo linaeleweka, na ndio maana ukizivalue kati ya Simba na Al Ahly au Yanga na Al Ahly, Yanga na Mamelodi, unagundua kwamba kuna gap fulani wamevuka. Swala la kupambana, unaweza kupambana. Ndio maana hapa unaona Tanzania kuna Simba kuna Yanga, lakini usifikiri Mashujaa wataogopa kucheza na Simba kwa sababu Simba ana uwekezaji mkubwa, au wataogopa kucheza na Yanga kwa sababu Yanga wana uwekezaji mkubwa. Linapokuja swala la mpira, hata sisi Kipenga Xtra tunaweza tukatoka hapo tukacheza tena Yanga kwa maana ya kucheza. Swala la kufungwa kushinda hilo lingine, lakini swala la kucheza la kupambana kwenye swala la mpira hilo alipo. Kwa hiyo anachokizungumza kwamba Yanga imefika level ya juu sana, hapana, ni kimatamanio. Anafikiri yeye kwamba hii Yanga ina uwezo wa kuchukua kombe. Hizo ni fikra zake na matamanio, na kwenye soka sio dhambi. Mimi nimemuelewa kwenye swala la matamanio, lakini kusema kwamba anaipambanisha Yanga na Al Ahly, Yanga na Mamelodi, bado sana.
Na matamanio. Na kuna heshima hiyo ambayo Young Africans wanapewa mara baada ya performance ya misimu miwili iliyopita kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kile ambacho wanaonyesha klabu bingwa, na kwa sasa baada ya usajili inaonekana wamelizemba kikosi ambacho ni bora zaidi. Inawezekana hili ni eneo ambalo watu wakitazama wakaona kwamba hawa watu kwa misimu ile ilichokifanya na saizi bora zaidi, wanaweza wakaenda mbali zaidi.
Okay, ukimsikiliza mwenyewe Ali Kamwe, siku kadhaa nyuma alithibitisha kwamba uwezo wa kumbakisha Aziz Ki hawana. Kwa hiyo wanawaomba wanachama waweze kuchanga. Sasa timu ambayo inachanga ili kumbakisha mchezaji maana ni timu ambayo bajeti yake ni ndogo. Juzi tena
Ile sio kuchanga, walipe ada.
Ndio mchango sasa hiyo.
Au mchango ni tofauti.
Ushawahi kusikia Al Ahly hivyo au Mamelodi?
Mchango ni ombi.
Hiyo yote ombi vile vile. Si wameombwa?
Kwani ngoja.
Ile ni ada.
Sawa, wameombwa.
Kwani sikia.
Wewe sasa unazungumza ombi hapa. Anawaomba.
Naomba
Walipe ada.
Si ndio ombi?
Meja, ngoja nimuulize Meja kitu. Wakati tunamsajili Stephane Aziz Ki kwa mara ya kwanza, kuna kiongozi gani alitoka kutuomba tulipe ada ya wanachama? Wakati Stephane Aziz Ki alikuwa wa moto, kafanya vizuri na vilabu vingi walikuwa wanamhitaji.
Hakuna.
Si tuenda kumsajili. Hiyo tumetumia ili kuendelea kuibrandi klabu yetu na kuwaambia watu kwamba uwekezaji ambao unafanyika ni hela nyingi. Ili wachezaji hao waendelee kubaki, lazima tusaidiane. Uongozi unafanya hiki na nyie mashabiki mfanye hiki. Lakini useme tu kwamba tunajichanga, tuna wachezaji wengi wazuri tumewasajili bila.
Kwani okay.
Okay, kwa hiyo hicho ndio walichokuja na nini kujifunza hapa TP Mazembe.
Meja, Meja, tukibaki
Bado kujidhalilisha, yani kusema kwamba unawaomba.